Donald Trump yuko Ulaya alipokwenda kuwatongoza watu wa Ulaya waishije ili Marekani afaidike na sio watu wa Ulaya wafaidike. Ndicho kilichompeleka Trump katika bara la Ulaya. Kuna wengine wana msemo wao, Ulaya ni koloni la Marekani, na huo ndio ukweli. Sasa asili ya Trump ni mfanyabiashara, na siku zote tunajua mfanyabiashara ni mtu mwenye kauli tamu kumshawishi mwenye pesa anunue bidhaa yake. Yaani siku zote mfanyabiashara anajua kumtongoza mnunuzi kiasi kwamba anaongea kama vile anaijua bidhaa kuliko hata yule mtengeneza bidhaa. Watu wengi wanajua ukienda kununua simu, muuza simu anaijua simu kuliko mtengenezaji wa simu. Sasa huyo ndio Trump. Sasa Trump ametekenywa swali moja kuhusiana na vita ya Ukraine. Kumbuka vita ya Ukraine ishakuwa ni msalaba wa watu wa Ulaya. Sasa imebidi Trump ajibu jibu la kuwafurahisha watu wa Ulaya kwa sababu kilichompeleka Trump Ulaya ni pesa. Kwa hiyo Trump hawezi kuwa na kauli za kishujaa kuhusiana na Ukraine, bali imebidi awe na kauli kwamba yeye yuko upande wa watu wa Ulaya kuwasaidia kumshinda Putin. Trump ameulizwa kuhusiana na ile deadline yake ya aliyompa Putin ya siku 50 awe amekubaliana na masharti ya Marekani waende kwenye meza ya amani kuimaliza vita, na kusema kwamba inabidi apunguze ile siku 50 aifanye ni kati ya siku 10 au 12. Msikilize kwanza hapo mwenyewe.
I'm going to make a new deadline of about 10 or 12 days from today. There's no reason in waiting. There's no reason in waiting. It's 50 days. I want to be generous, but we just don't see any progress being made. I thought he would want to end this thing quickly. I really felt it was going to end, but every time I think it's going to end, he kills people.
Could a meeting help, and are you considering, has been proposed to meet in Turkey in August?
I don't know. I'm not so interested in talking anymore.
Umemsikia eh? Sasa hii kauli ni lazima Trump aiseme kwa sababu kilichompeleka Ulaya ni pesa. Sasa baada ya Trump kusema hii kauli kama kuwafurahisha watu wa Ulaya wakubaliane na script yake aliyotoka nayo Marekani ya kuwafundisha watu wa Ulaya waishije ili Marekani afaidike nao, imebidi Putin sasa amjibu Trump kivitendo. Putin amepiga mabomu makubwa sana ndani ya Ukraine na amepiga kwenye ni karibu na gereza, na wanasema kuna wafungwa wamefariki, kuna wengine wamejeruhiwa. Ni mashambulio makubwa sana, ni sehemu mbalimbali kwa kifupi, na imebidi ajibu mapema wakati bado Trump yuko Ulaya ili aonyeshe kwamba sio kwamba anachokiongea Trump Putin asikii, Putin anasikia. Kumbuka kauli ya Warusi ni kwamba ni lazima vita iishe katika masharti yao, yaani wanavyotaka Warusi ndivyo vita itakavyoisha. Warusi wameshajibu wazi wazi kabisa. Sasa kuna kitu kimoja nataka ni share na nyie ndugu zangu, nimekipata Al Jazeera. Al Jazeera walifanya research fulani ndani ya Ukraine, kwa nini Putin huwa anapiga sehemu ambazo labda kama vile hospitalini, si kama hivyo visikia gerezani au sokoni. Alafu Putin akiulizwa anasema kulikuwa na military installation. Inakuwaje sehemu kama hospitalini kuna military installation? Inakuwaje sehemu kama karibu na gereza kunakuwa na military installation? Yaani kunakuwa na shughuli za kijeshi. Iko hivi. Ukraine sasa hivi ina shida sana ya wanajeshi. Kwa hiyo kunakuwa na vikambi vidogo vidogo vya kukusanya vijana na kuwapa mafunzo ya kijeshi kabla hawajapelekwa katika uwanja wa vita. Sasa hivi vikambi vidogo vidogo Warusi huwa wanapata taarifa, wanapata na location kabisa. Kwa sababu nimeshawaambia hii vita ni vita ya ndugu. Kwa hiyo wanajuana sana. Kwa hiyo ndani ya Ukraine lazima Warusi wana watu wao waaminifu wa kuwapa ni kitu gani kinaendelea ndani ya Ukraine, shughuli zote za kijeshi za ndani ya Ukraine wanapata. Kwa hiyo pia hivi visenta vidogo vidogo vya kukusanya vijana na kuwafundisha masuala ya kijeshi ili wapelekwe vitani, Warusi wanapata hizo location. Na wanachokifanya Warusi hawajali ni sokoni, ni hospitalini, ni gerezani, ni wapi. Wakishapata location wao wanadondosha bomu, kama ni vijana watakufa nani, hivyo hivyo. Kwa hiyo wakulaumiwa hapa ni hawa wa Ukraine ambao wanapeleka military activity sehemu ambapo raia wapo, kwa sababu Warusi wao hawapeleki military activity sehemu ambapo kuna raia. Yaani Warusi hicho kitu wafanye, na ni kosa Yaani kwa kulaumiwa hapa ni serikali ya Zelensky. Kwa nini masuala ya kijeshi unapeleka sehemu raia wanakaa, kama sehemu kama hospitalini, kama hivyo ulivyosikia gereza, sehemu kama kuna gereza Putin amepapiga. Na ukiwauliza Warusi wanakuambia there was a military installation, kulikuwa na shughuli za kijeshi zinaendelea katika sehemu husika. Na Urusi akishurutishwa sana anakuwa wana ushahidi kabisa. Ndio maana Warusi wanakuwa wana kauli za kifupi tu kwamba bana, sisi tumepiga sehemu fulani, kulikuwa na masuala ya kijeshi yanaendelea. So hilo ndilo jibu ambalo Al Jazeera walifanya hizo research kwamba huyu bwana anapenda kuendesha shughuli za kijeshi sehemu za raia. Sasa na wa Ukraine kulingana na maelezo yao kwamba wamebadilisha sasa mfumo, wanaitana online, wanapokutana wanajua wenyewe, wanaendesha hizo shughuli zao za kijeshi. Kwa hiyo wamebadilisha mbinu, sasa hivi wanaitana online, alafu pakukutana wanajua wenyewe, manake they don't disclose, hawatoi tena location sahihi ni wapi wanakutana, wanafanya hayo mazoezi yao kabla hawajapelekwa katika uwanja wa mapambano. Kwa hiyo mashambulizi ya leo ambayo Urusi ameyafanya sehemu mbalimbali ndani ya Ukraine ni kujibu kauli ya Trump kwamba amepunguza zile siku 50 alizompa Putin awe ameenda kwenye meza ya mazungumzo ili waimalize hii vita. Masharti ya kuimaliza vita ya Ukraine Warusi walitoa hata hii vita haijaanza. Niwasaidie watu ambao hawaipendi Urusi. Hii vita haijaanza, Warusi waliiterrorize Ukraine, mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Wa Ukraine wakasarenda wakaenda Istanbul. Kuna kitu kinaitwa Istanbul Treaty. Alafu Magharibi hawataki hata kufundisha watoto wao hichi kitu. Kulikuwa na mkataba ulifanyika ndani ya Istanbul Uturuki, ambao Boris Johnson ndio alitumwa akamwambia huyu mwigizaji kwamba pigana, sisi tutakusaidia. Sasa hizi mwigizaji anasema hana pesa hata ya kuwalipa wanajeshi ambao wanakufa kwenye mstari wa mapambano. Hao ndio Wamarekani, hawanaga biashara ya hasara. Wakiwekeza kwako, wasipoona faida wanakuachilia mbali. Kwa hiyo Zelensky amepigwa kwa sababu wale anaowategemea wamsaidie wameongea vibaya kuhusiana na Mr. Putin. Kwa sometimes kauli ambazo Marekani anaziongea kwa Mr. Putin ndizo zinamfanya Zelensky anapigwa. Na yeye huwa sijui kama vile hajijui. Kwa hiyo kauli ulizozisikia za Trump ni zilikuwa ni za kuwapumbaza watu wa Ulaya kwamba bado Trump bado yuko nao kwenye hii vita, wakati Trump amekuja kuwanyonga kwenye mkataba ambao utaliharibu bara lao kiuchumi. Hivi kama wewe husapoti mafanikio yangu kiuchumi, lakini kwenye mambo mengine unani, yani unajua kuna vitu vingine mimi naangalia kama vile Ulaya kama vile sijui ni wajinga, lakini cha kujifunza kwa watu wa Ulaya ni kwamba ule upumbavu ambao wanatulazimishaga hata sisi ndio wanaolazimishwa sasa hivi na Marekani. Kwa hiyo Trump ameongea alichokiongea ili kuwafurahisha watu wa Ulaya, lakini akijua kwamba yeye anachokitaka ni pesa kutoka kwao. Na watu wa Ulaya wasipokuwa na akili, hii vita Marekani anaweza akaichochea iendelee, ili watu wa Ulaya wawe wananunua silaha kutoka Marekani, wampe Zelensky. Hii vita iwe yani waiprolong kidogo, yani iendeende kidogo, na Marekani atengeneze vipesa. Huo ndio mpango wa Marekani, kwa sababu Marekani ana biashara gani zaidi ya kuuza silaha? Marekani anatengeneza simu, Marekani anatengeneza nguo, Marekani anatengeneza nini? So Ulaya wasipokuwa na akili, wakawa na akili za kushikiliwa, hii vita inaweza ikawa mzigo kwao, na watakuwa wanaumia wao watu wa Ulaya na Zelensky yako kaigizaji yake. Akili yake kama haina akili, I don't know, sijui nisemeje. So ulichokisikia ni Putin kumjibu kwa vitendo Mr. Trump, yeye ambaye anaongea tu lakini anaga vitendo. Wewe unamwambia Putin unampa siku 12. Putin sio mwanasiasa, Putin ni kiongozi wa jamii yake, anapigana kwa ajili ya jamii yake. Wakati Trump anajua kabisa ana miaka 3.5 imebaki. Ndio mfumo wa kisiasa wa Marekani. Vita kaianzisha Joe Biden, si ndio? Kama anavyosema, this is not my war, this is Biden's war. Kwa hiyo na wewe utaondoka, atakuja sijui J.D. Vance, mmeshaanza kumpigia chapo J.D. Vance, anaweza ka rais, sijui Marco Rubio, atakuja kumkuta Putin yuko pale pale anamsubiri. Yes. Kwa hiyo Watanzania muelimike. Hapo amejibiwa Trump kivitendo. Tanzania tuelimike, tusiwe wasomi.